Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Sasa kazi iendelee, tuvitunze vyanzo vyetu, tuvitunze vyanzo vyetu, tusikate kate miti ovyo, tuvitunze vyanzo vyetu vya maji. RUWASA tunawashukuru, RUWASA tunawashukuru, RUWASA tunawashukuru kwa kutuletea maji safi. Asante wilaya yetu ya Karagwe chini ya Mheshimiwa Mashanda, tunasema asante halmashauri, mambo ni safi, maji tunayaona sehemu mbalimbali, asiyeona amepofuka. Tunaomba kazi endelee, tumuunge mkono mama RUWASA. Asante sana RUWASA, asante sana RUWASA, asante sana kwa kutupa maji safi. Karibu mkuu wetu wa wilaya, wilaya yetu ya Karagwe ni wilaya safi tena imetulia, usiwe na wasiwasi ukiwa na Mheshimiwa Mashanda na halmashauri yote, ushirikiano upo wa kutosha, kazi iendelee. Utamaduni na uadilifu na nidhamu ya kazi huleta maendeleo. Karagwe kazi iendelee. Utamaduni na uadilifu na nidhamu ya kazi huleta maendeleo. Karagwe kazi iendelee. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu jisikie nyumbani, hapa ndo Karagwe Kanono, jisikie umefika baba. Shakala senene utapata, ndizi safi utapata, usiwe na wasi, hata juisi asilia utaipata baba yetu. Karibu Mheshimiwa Juri, jisikie nyumbani. Hii ndiyo Karagwe, Karagwe, Karagwe Kanono. Mheshimiwa Masanda, asante kwa wilaya yetu kuiweka safi. Eko kwa halmashauri, madiwani wote mnachapa kazi na nidhamu ya kazi huleta maendeleo. Sasa kazi endelee. Afisa tarafa yetu Kituntu tunasema asante, unachapa kazi mama yetu, kazi endelee. Afisa tarafa yetu Kituntu tunasema asante, mama yetu nachapa kazi, twasema kazi endelee. Anayekubali kazi ya Mama Samia mikono juu, anayekubali kazi ya Mama Samia mikono juu. Tumshangilie mama yetu ametutua ndoo kichwani, tumshangilie mama yetu ametutua ndoo kichwani. Tamaduni na uadilifu na nidhamu ya kazi huleta maendeleo. Sasa kazi endelee. Utamaduni na uadilifu na nidhamu ya kazi huleta maendeleo. Karagwe kazi endelee. Mheshimiwa Mashanda, halmashauri umeishika kwa kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mnachapa kazi ilani mwaisimamia vyema. Utamaduni na uadilifu na nidhamu ya kazi huleta maendeleo. Sasa kazi endelee.
Mgeni rasmi, Karagwe inakadiria kuwa na wakazi wapatao 405,000 wanaoishi maeneo ya vijijini na pamoja na mji wa Kayanga na Mrushaka. Kwa upande wa rasilimali za maji, Karagwe ipo chini ya bonde la Ziwa Victoria. Hadi kufikia tarehe 30 Disemba 2022, hali ya huduma maji vijijini inapatikana kwa watu wanaokadiriwa kufikia 2,226,000 waishio vijijini, hii ikiwa ni sawa na 70% ya upatikanaji wa huduma ya maji. Hali ya huduma inategemewa kuongezeka hadi kufikia 75% mara baada ya kukamilika kwa miradi yote inayoendelea kutekelezwa ikiwemo WCDP2, National Water Fund, program ya malipo kwa matokeo, BR, program ya malipo kwa ajili ya matokeo Payment by Result P4R, fedha za kudhibiti Uviko 19. Mchanganuo wa bajeti ya fedha ambazo zimepokelewa kwa mwaka 2022/23 mpaka sasa ni kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 406 na 951 na 500, sawa na 48% ya fedha ya shilingi bilioni 5 na milioni 23 ambazo zilikuwa zimetengwa. Wilaya ya Karagwe inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kupitia programu nilizozitaja hapo juu, ambapo tunatekeleza mradi wa maji wa Iembewani ambao umefikia 98%, ujenzi wa mradi wa maji ya Kishaka ambao umefikia 80%, ujenzi wa mradi wa maji Mshabaiguru umekamilika, uchimbaji wa visima 12 kwenye vijiji vya Rugera, Nyarugando, Kasheshe, Nyakaita, Kanoni, Kibona, Kituntu, Katwe, Chonyonyo, Igurwa, Kigarama na Nyakakika. Kazi hii inaendelea na imefikia 20%. Ukarabati wa miradi ya maji ya Nyaishozi, Bukangala na Rukale ambao utekelezaji wake umekamilika. Ujenzi na upanuzi wa mradi wa maji Nyakaiga Kakuraijo ambao umekamilika kupitia fedha za Uviko. Upanuzi wa mradi wa maji Nyakaiga Kayungu ambayo umekamilika. Ujenzi wa mradi wa maji Kibwera ambao leo tumeweka jiwe la msingi umekamilika kwa 100%. Miradi mingine ambayo tunaendelea kutekeleza tunaitekeleza kwa kutumia washirika wenzetu ambao ni Mamlaka ya Maji Bukoba Mjini BUWASA, ambapo wanatekeleza mradi wa maji wa Bisheshe ambao uko kwenye 82%, ujenzi wa mradi wa maji Nyakasimbi uko 52%, ujenzi wa mradi wa maji Rwambaizi uko 76%. Miradi hii inatekelezwa kwa bajeti ya mwaka 2020 2019 2020. Kwa hiyo bado wanaendelea nayo, ni miradi ambayo ni endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022 Karagwe imejipanga kutekeleza miradi 7 kama ifuatavyo: ujenzi wa mradi wa maji Mkimea ambapo manunuzi ya mkandarasi yanaendelea. Ujenzi wa mradi wa maji wa Mgurusi tayari manunuzi ya mkandarasi pia yanaendelea. Ujenzi wa mradi wa maji wa Kibona, utafiti wa maji ardhini unaendelea kwa maana ya uchimbaji wa visima. Ujenzi wa mradi wa maji Igurwa, utafiti wa maji ardhini unaendelea. Ujenzi wa mradi wa maji Kigarama, utafiti wa maji ardhini unaendelea. Ukarabati wa mradi wa maji Chanika Ubulama, manunuzi ya mkandarasi yanaendelea na tayari upande mmoja wa mradi huo mkandarasi ameshapatikana. Kwa mradi unatekelezwa kwa awamu mbili, ambao awamu ya kwanza inatekelezwa na BUWASA na awamu ya pili inatekelezwa na RUWASA. Awamu inayotekelezwa na RUWASA ni upanuzi wa mradi huo kwenda kwenye vijiji vya Runyaga, Ruzinga, Ruwanya pamoja na Kagutu, ambapo manunuzi ya mkandarasi yanaendelea. Mpango wa bajeti kwa mwaka 2023 na 24, tunajipanga kutekeleza miradi 10 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 882 na 510. Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka miwili cha Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuanzia Machi 2021 hadi Machi 2023, jumla ya miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 963 381 na 610 na senti 57 imekamilika na inatoa huduma kwa wananchi. Jumla ya vituo 70 vimekamilika na vitarajia kutoa huduma ya maji kuhudumia wananchi wapatao 35,000.
Kukamilika kwa miradi hiyo kumeongeza asilimia upatikanaji wa huduma ya maji kwa 7% kutoka 63% hadi 70%. Jumla ya pikipiki 7 zimenunuliwa na kukabidhiwa katika vyombo vya utoaji huduma. Ofisi 2 zimejengwa kwa ajili ya vyombo vya utoaji huduma ya maji na hivyo kurahisisha utendaji kazi. Miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 735 438 836 na senti 86 inatarajia kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka 2023. Miradi mipya 7 inatarajia kutekelezwa ambapo miradi mitatu imeshatangazwa na miradi minne inasubiri kutangazwa mara baada ya zoezi la kutafuta vyanzo likikamilika kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa programu za P4R na PBR na National Water Fund kumekuwa na changamoto zinazojitokeza. Baadhi ya changamoto hizo ni kususua kwa baadhi ya wakandarasi wa utekelezaji wa miradi kiasi cha kusababisha miradi yao kuvunjwa. Tumeshavunja mradi wa mkandarasi anaitwa Hamba Construction aliyekuwa amepewa kazi za uchimbaji wa visima. Bado jamii na baadhi ya maeneo wana mitazamo ya huduma ya maji ni bure, kwa hiyo kusababisha uchangiaji wa huduma ya maji kuwa kwa hali ya duni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ni Kibwera, ni miongoni mwa vijiji vyetu 77 vinavyounda halmashauri ya Karagwe, ambapo tumefanya maadhimisho haya ya siku ya maji, wiki ya maji hapa wilayani Karagwe. Nipende kwanza kuwapongeza wananchi wa Kibwera na kata ya Kihanga kwa ujumla kwa jinsi mlivyotukaribisha tangu tulipofika mpaka sasa. Asante sana, naomba mjipigie makofi. Lakini pili ni washukuru viongozi mbalimbali ngazi ya kata na vijiji na wadau wengine wa maendeleo kwa jinsi tunavyoshirikiana katika kata hii na kijiji hiki kuleta maendeleo mkiunga mkono serikali. Asante sana. Kipekee pia ni washukuru sana RUWASA ambao wakishirikiana na BUWASA kwenye wilaya yetu kuendelea kutekeleza miradi na kwa fedha zinazotumwa na mheshimiwa mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwapigie makofi wote. Kama ulivyosikia mheshimiwa mgeni rasmi, pesa zilizokuja katika wilaya yetu kuhusiana na maji ni fedha nyingi, na hizi zinathibitisha dhamira ya sahihi ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba amekusudia kumtoa ndoo mama kichwani kuhakikisha watu wanapata maji karibu na ustawi wa jamii unakuwa safi, na anaendelea. Kwa miaka miwili hii, katika taarifa imesomwa, bilioni 2.9 zimeendelea kutekeleza miradi mipya, lakini kuna pesa nyingine zimeendelea kuja katika programu mbalimbali za maji. Hongereni sana wana Kibwera, hongereni sana wana Karagwe. Tumpigie makofi ya nguvu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Katika fedha hizi pia tumepata kitu kipya ambacho hatukuwa nacho, Mheshimiwa mgeni rasmi. Miradi hii Mheshimiwa Mama Samia ameagiza kila miradi ili iendeshwe vizuri lazima iwe na ofisi, na mimi mwenyewe nimeshuhudia imejengwa ofisi ya kisasa inayounganisha miradi ya kata ya Kihanga pale Kihanga, na ipo na inazidi hata ofisi yangu ya mwenyekiti wa halmashauri. Hongera sana wananchi. Hii inathibitisha ni kwa jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu anathamini sana kwamba kuwepo kwa maji kutasaidia sana jamii zetu katika maendeleo yetu, kwa maana kwamba serikali haitagawa fedha mfukoni kwa mtu lakini itatengeneza mazingira. Mazingira mojawapo ni kuwawezesha wananchi wapate maji karibu. Kwa hayo yote ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake, na tunatakiwa tumuunge mkono kwa nguvu zote, taasisi zote, wananchi, sisi halmashauri, kila mtu amuunge mkono kwa kazi inayofanyika. Jambo la tatu, napenda nilete salamu nyingi. Mheshimiwa mbunge Innocent Lugha Bashungwa, jana tumeongea usiku, tuliongea mambo mengi, lakini nikamwambia kwamba tutatembea na Mheshimiwa DC mgeni wetu, mkuu wetu wa wilaya ambaye tutakuwa naye kwenye sherehe hii. Akasema niwasalimie sana, anawakumbuka na amenikumbusha kumbe mara ya mwisho alikuja hapa sikuwa naye alipokuja kuangalia kwa ajili ya tatizo la tembo. Anawasalimu sana.
Yupo ana majukumu, lakini yuko pamoja na nyinyi na anawapenda sana. Anasema muombee, na akipata nafasi tena atarudi hapa kuwasalimia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana wewe kwa jinsi unavyotuongoza katika wilaya yetu na kamati yako ya ulinzi na usalama. Miradi mingi sasa umetupa mwelekeo mpya mkubwa, umetuagiza tuache migogoro, tushirikiane. Tushirikiane sana katika kuwahudumia wananchi, na migogoro isiwepo kati ya viongozi kwa viongozi, wananchi na viongozi. Kama kuna mgogoro tushirikiane, tuutatue mapema, tushirikiane zaidi, twende mbele. Ndicho Mama Samia anachohitaji ili maendeleo yawe haraka. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kushiriki hafla hii, lakini sasa kwa sababu huu mkutano ni wa kwako na kwa kuwa nimepewa jukumu la kukaribisha, nichukue nafasi hii sasa kukaribisha ili uweze kuongea na hadhira hii. Karibuni sana wana Kibwera we, asante sana.
Wenzetu wanalima kwenye chanzo cha nini? Cha maji. Jambo hili halina mjadala, jambo hili halina mbadala. Ni lazima tuheshimu utaratibu wa kisheria wa mita 60 kwenye chanzo cha maji. Kule tulikotoka hapa tumekuta eneo fulani watu wamelima mpaka katikati ya mto. Wakilima kule nini mtakosa maji? Au sio kweli? Kwa hiyo nawaomba nitoe rai kwenye wananchi wote kwenye wilaya hii waliolima kwenye vyanzo vya maji, waliojenga, wanaoleta shughuli za kijamii kwenye vyanzo vya maji, waache mara moja, waondoke kwenye maeneo hayo, wapishe huduma ya maji ipatikane kwa ajili ya watu wengine. Jambo la pili, tumekuta kwenye wilaya hii pia watu wanajiamulia tu, wanafyeka msitu, wanatengeneza mashamba. Kutengeneza shamba si kosa wala sio tatizo, lakini sheria inasema ili uweze kukata mti hata kama ambao ni wa kwako, lazima uombe nini? Kibali. Si unajua sheria inasema hivyo? Kwa hiyo acheni mazoea ya kufyeka msitu, mtaifanya wilaya jangwa na nyinyi mtakosa huduma. Kwa hiyo nawaomba sana, ninawaomba sana mwache kukata miti ovyo, kutengeneza mashamba. Walioko kwenye vyanzo vya maji waache, waondoke kwenye vyanzo vya maji, waondoke kwenye nini? Vyanzo vya maji. Tuanze vyanzo vya maji vibaki kwa ajili ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo mengine. Baada ya maelezo yangu, nilifikiri nimalize hotuba yangu hapo kwa kuwapongeza sana watu wa RUWASA na watu waliosimamia mradi huu, na mradi huu umekamilika kwa wakati na unaotoa maji. Ombi langu wale ambao wanatakiwa kulipia gharama ile ndogo kwa ajili ya upatikanaji wa maji, naomba mlipe. Na kwa sababu sasa mna mradi wa maji, si sheria tena wananchi kwenda kuchota maji kwenye ule mfereji wa maji. Yako maeneo mmewekewa kuchotea maji, mkachote maji kwenye maeneo rasmi ya maji. Nimeambiwa hapa mnachangia shilingi 1500 tu kwa mwezi. Kweli uongo? Ni bei ambayo hakuna mahali popote. Angalieni rais anavyowajali alivyowaletea kiwango kidogo cha gharama. Hakuna mahali. 1500 kwa mwezi, maana yake kwa siku unachangia shilingi ngapi? Shilingi 50 tu. Unachota maji kiwango chochote unachotaka. Shilingi ngapi jamani? 50. Hivi na hiyo tutashinda kweli? Shilingi 50 kwa siku, hata ukichota ndoo 10. Kwa hiyo nawaombeni tuchangie hiyo huduma ya maji, lakini tutunze vyanzo vya maji. Baada ya maelezo yangu hayo, nawashukuru sana waliofanikisha mradi huu.
Tulikokuwa tunachota maji ilikuwa ni sehemu ya mbali, lakini Mama Samia ametutwisha ndoo kina mama kichwani. Sasa hivi tunachota sehemu ya karibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututwisha akina mama ndoo kichwani na kufanya shughuli zetu.
Naitwa Mwalimu James Santos, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibwera. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali Serikali inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wananchi wa Kibwera na wanafunzi tumefarijika sana kwa kupata mradi huu. Tulikuwa na adha kubwa ya maji, hasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata maji ya kunywa shuleni, lakini pia kwa ajili ya huduma za vyoo vyetu vyote vinatumia maji. Kwa hiyo bila maji kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia huduma ya uji ambayo ipo kila siku za kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa kweli bila uwepo wa maji ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini hivi sasa wanafunzi wanapata muda wa kutosha kujisomea. Ule muda wa asubuhi tulikuwa tunautumia kufata maji umbali mrefu, na wakati mwingine tulikuwa tunaanza vipindi saa 2:30 tofauti na ratiba ambavyo inaanza saa 2 kamili. Kwa hiyo tuna shukrani nyingi sana kwa ajili ya mama kwa kuendelea kuwa mama anayependa watoto wake. Kwa kweli kila sehemu katika kijiji tunahudhuria mikutano ya wazazi hapa shuleni, lakini mikutano ya kijiji, wote wananchi wote wanamshukuru mama kwa ajili ya kutuwezesha kupata mradi huu wa maji. Kwa kweli ninaamini ufaulu kutokana na uwepo wa maji utapanda zaidi katika shule yetu.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Margaret Nyange, ni kaimu meneja wa BUWASA kanda ya Karagwe.
Wakala yuko wapi wa hiyo kituo? Si tunafuata chain.
Katika maadhimisho ya wiki hii ya maji kitaifa katika wilaya yetu ya Karagwe, taadhimisha wiki hii kwa kupanda miti katika chanzo cha maji Katoma kilichopo Kayanga, pamoja na kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Kibwera uliopo katika kata ya Kianga.
Wakala wa kituo chako nani? Njoo huku mzee. Wewe ndio wakala. Wakala yuko wapi?
Awali ya yote, pende kumshukuru Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake zote za
Wakala wewe ndio msimamizi wa nishati.
Mimi nimelipa mwaka mzima, ukiniandikia wewe peke yako, niandikia barua tu, lakini watu wananipa hela, nikampa mwenyekiti akaelewa.
kuwezesha miradi hii ili kuweza kufanikisha jitihada za kumtua mama ndoo kichwani. Hivyo basi, ili miradi yetu iweze kuwa endelevu, napenda kuwasihi wananchi na sisi sote kwa ujumla tuweze kutunza vyanzo vyetu vya maji, kwa kuwa vyanzo hivi
Sasa tutajuaje hiyo hela ipotee hapa njiani? Risiti ziko wapi?
Sijaziona.
ndivyo mategemeo ya huduma hii katika maeneo yetu yote.
Hamna vitabu vya risiti. Viko wapi? Una mfano?
Bila kutunza vyanzo vya maji, huduma hii haiwezi kuwa endelevu.
Una mfano?
Hivyo basi tutunze vyanzo vya maji kwa kuhakikisha hatufanyi shughuli za kijamii katika mazingira yote ya vyanzo vya maji, na sheria yetu ya maji namba 5 ya mwaka 2019 inatuelekeza kuwa pasifanyike shughuli yoyote ya kijamii ikiwemo ulimaji, ufugaji au unyweshaji wa mifugo ndani ya mita 60 kutoka katika chanzo cha maji.
Kuna mwananchi amewahi kupata risiti? Wewe umewahi kupata eh? Wewe unachota kwenye nani, kwenye vya taifa.
Hivyo tulinde vyanzo vyetu vya maji, pia tuweze kuwa tayari kuchangia miradi hii ya maji, hasa hasa kwa kulipa bili zetu za maji kwa wakati na kuhakikisha huduma inakuwa endelevu katika maeneo yetu yote kwa vizazi vyetu vya sasa na vizazi vijavyo.
Hapa kuna stakabadhi ya serikali Wilson R. Donas elfu.
Kuipata elimu dira ya maisha. Mungu atubariki, Kibwera isifike katika ufanisi wa kazi. Mungu atubariki, Kibwera isifike katika ufanisi wa kazi. Daima tuwe tuwajibike, tupate elimu dira ya maisha. Tuwe tuwajibike, tupate elimu dira ya maisha. Daima.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.